Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linaitwa maombi ndani mwa maombi. Tunaanza kipengele cha 6 kinasema mliuzwa bure, mtakombolewa bila fedha. Tuanze na Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 9 hadi wa 14. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa, nao kawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Twende Isaya 52:3. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Wako watu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili ambao waliuzwa. Kuna watu ambao wameuzwa. Wameuzwa kiroho, wameuzwa kimwili, wameuzwa kiuchumi, wameuzwa kielimu, wengine wameuzwa kindoa. Hivyo tunapofanya maombi, Bwana anatangaza ukombozi. Na mahali ambapo pana ukombozi, maana yake pana kulipa gharama. Kitabu chetu ukurasa wa 3. Nimeandika pale sura ya kwanza habari ya nguvu ya ukombozi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema pale Ufunuo sura ya 5 tulikosoma mstari wa 9 hadi wa 14. Bwana anasema hawa waliokuwa wameuzwa sasa wanaimba wimbo mpya. Hawa ambao walikuwa wameuzwa kwa wachawi, kwa waganga, kwa watu wabaya, kwa makafara na matambiko, sasa wanaimba wimbo mpya. Wako watu ambao waliuzwa. Kisoma kitabu cha Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25, hizo ni sura. Utamuona Balaki mfalme wa Moabu anawauza wana wa Israeli kabla hawajafika Moabu, anasema kuna watu wanakuja na wauza. Akatoa ujira wa uganga ng'ombe 21 na kondoo 21 kwa mganga mashuhuri anaitwa Balaam, akawauza. Biashara ile ilishindikana kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatoka pale Misri, Kutoka 12, Bwana aliwaambia kila familia initolee sadaka ya Pasaka, sadaka ya ukombozi wako, sadaka ya kila familia. Wakatoa sadaka ambayo ilikuwa inanena mema juu yao. Wakati Balaamu anafanya kafara, anafanya matambiko juu ya damu, juu ya wana wa Israeli, ilikuwepo damu ya mwana kondoo, mwana kondoo wa Pasaka inanena mema. Nasi kanisa mbele yetu iko damu ya mwana kondoo wa Pasaka inanena mema. Walituuza, lakini Yesu ametukomboa kwa damu yake. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Uliuzwa bure, unakombolewa bila fedha.
Neno kuuzwa bure haina maana ya bure unayoielewa. Maana yake ulionewa ukauzwa, ndio maana ya bure ile. Balaamu alilipa gharama. Balaki alilipa gharama kwa Balaamu ili aweze kuwaroga wana wa Israeli. Wako watu leo wanapeleka vitu vya samani, wanapeleka fedha, wanapeleka ng'ombe, wanapeleka mali zao kwenda kwa waganga kufunga watu wengine. Lakini ashukuriwe Mungu, wewe leo uliyeuzwa unakwenda kukombolewa. Unaweza usinielewe sana, lakini utanielewa. Wako watu mnaishi maisha sio yenu, mlishapigwa bei. Leo natangaza Yesu yuko hapa, anakwenda kukununua tena. Ndio maana ya somo hili. Biblia inasema hawa wanaimba wimbo mpya, wanasema wastahili mwana kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, nao wanamiliki juu ya nchi. Maombi yetu jioni ya leo yanakwenda kututoa kwenye kongwa la Ibilisi. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nimeandika, nimesema, mtu wa Mungu, unapokuwa umeuzwa, maana yako unakuwa umewekwa chini ya utawala wa miliki ya nguvu za giza. Mtu aliyeuzwa kiroho, maana yake anatawaliwa, anamilikiwa na nguvu za giza, kama vile majini, kama vile mizimu, ama roho chafu ambazo huandama watu. Mfano mahali hapa nimeandika Injili ya Yohana sura, Injili ya Luka sura ya 8 mstari 26 hadi 39, tunamuona mtu mmoja aliyekuwa na pepo katika pwani ya Wagerasi. Biblia inasema mtu huyu alikaa miaka mingi, hali yake ikawa mbaya, akatumikishwa na jeshi la mapepo. Kisoma Luka 8:27, naye aliposhuka, nani? Yesu, pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini, kwa sababu aliuzwa. Biblia inasema mtu huyu aliuzwa, hakuvaa nguo. Nguo maana yake ni heshima. Nimeandika nguo maana yake ni heshima. Watu walichukua heshima yake, na jioni ya leo we ambaye umevuliwa nguo, umenyang'anywa heshima yako, pokea heshima yako tena kwa jina la Yesu. Alivuliwa nguo. Mtu yoyote akitaka kuzalilisha anakuvua nguo. Unaweza ukawa umevaa nguo kawaida, lakini umezalilika. Jioni ya leo Bwana ananiambia wale mlionyang'anywa heshima, heshima yenu inarudi. Biblia inasema mtu huyu hakukaa nyumbani. Kutokaa nyumbani maana yake ni roho ya mahangaiko, struggling. Huyo mtu hakukaa nyumbani, alikuwa analandalanda huko na kule, analandalanda huko na kule. Na jioni ya leo wale ambao mnalandalanda, Bwana waondolee roho za kulandalanda. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Mtu huyu hakukaa nyumbani. Lakini jambo la tatu, mtu huyu alikaa makaburini.
Maana yake alivishwa roho ya kufa kufa, roho ya kuzama poza. Japo alikuwa anatembea, lakini maisha yake yako makaburini. Kuna watu wanatembea, maisha yao yako makaburini. Kuna watu wanafanya biashara, maisha yao yako makaburini. Kuna watu wameolewa, lakini ndoa zao ziko makaburini. Leo natangaza, yeye aliyoko kaburini, kaburi leo linakwenda kufunuka. Sawa sawa na Ezekieli. Ezekieli anasema leo nitafunua makaburi yenu, nami nitawapandisha, nanyi nitawapandisha. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Kuna watu wanakaa makaburini. Unalala usiku unaona uko makaburini. Unalala usiku unaona uko makaburini. Leo natangaza, aliyoko kaburini lazima kaburi likuachilie, kaburi likuachilie, kaburi likuachilie. Nasema kaburi likuachilie. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kuna watu ambao maisha yenu hamjapambana na nguvu za makaburi. Ndoa ni makaburini, biashara makaburini, kazi makaburini. Leo waliokuweka makaburini watakwenda wao wenyewe. Kataro ya kufa kufa, kataro za makaburi, kataro za kufa kufa, kataro za makaburi, Mungu atakutoa. Biblia inasema mtu huyu alikaa makaburini. Warumi 8:11. Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa isife. Leo omba uhai. Leo kataa kaburi. Nasema leo kataa kaburi. Wako watu hapa maisha yenu yameshikiliwa makaburini. Na waona wengine hamtaolewa kwa sababu ndoa zenu bado ziko makaburini. Leo tutaliambia kaburi. Nasema leo tutaliambia kaburi, wewe kaburi funuka, na watu wa Mungu watakwenda kutoka. Yesu alikaa kaburini siku tatu, na wale watu wabaya wakahakikisha kwamba Yesu hatoki kaburini. Wakaweka walinzi wakalinda kaburi, wakaweka na bonge la jiwe juu ya kaburi. Unaweza ukaona mtu akiwa kaburini, kuna watu wanalinda asitoke. Niko kiroho sana, siko kwenye makaburi haya ya Kinondoni. Kwa watu hawa wanakwenda wanamwambia Pilato, huyu bwana alisema atafufuka, alisema ameokoka, maisha yake, biashara zake, ndoa yake itakwenda vizuri. Sasa tumeshajua, twende tukalinde kaburini pala asitoke. Mtu ambaye amelindwa kaburini hawezi kuomba. Mtu ambaye yuko makaburini kwenye ibada kama hii analala. Mtu ambaye yuko makaburini hawezi kujishughulisha na Mungu, yuko kaburini. Lakini Biblia inasema Mathayo 28, siku ya kwanza ya juma, Bwana akatuma malaika, wakaenda wakaviringisha jiwe. Kwa wale ambao ukienda Yerusalemu, ukienda katika nchi ya Israeli, iko bustani ya Yusufu. Tumetembelea mahali pale kwenye kaburi la Yesu. Yesu mahali alipozikwa ndiyo pale pale Golgotha. Yesu ndani ya kaburi hayumo. Nasema Yesu hayumo kaburini. Nasema Yesu hayumo kaburini. Na wewe mama, baba, usikae makaburini, Yesu wako amefufuka. Wale wanafunzi wakaenda wakafika pale kwenye kaburi limechongwa kwenye mwamba, kwenye bustani ya Yusufu.
Watu wanashangaa, wanafika pale wanakuta jiwe limeondolewa, limewekwa pembeni. Wanachungulia kina Mariam. Malaika wa Bwana anamwambia ayumo kabrini, amefuka, awatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakapomwona. Na jioni ya leo Bwana ayatangulie maisha yako. Bwana aitangulie ndoa yako. Bwana aitangulie kazi yako. Bwana watangulie watoto wako. Wewe uliyetupwa makaburini leo unaondoka. Yesu anakutana na mtu ambaye maisha yake yako makaburini. Jambo la nne, mtu huyu alikuwa amevurugwa na akili. Maana yake ametupiwa roho za kuchanganyikiwa, spirit of confusion. Wako watu wa Mungu, unatembea unasikia masauti sauti yanaongea. Na hapa ninapohubiri una sauti zinaongea masikioni mwako, sauti za makufuru. Leo utakwenda kuisikia sauti ya Yesu inakuita wewe uliyeuzwa, leo na kwenda kufunguliwa. Huyu mtu akakutana na Yesu. Biblia inasema mliuzwa. Watu walihakikisha huyu baba maisha yake yaendelee. Labda alikuwa ni msomi, wakavuruga na akili yake, wakavuruga na mipango yake, walipiga akili ili avurugike. Watu wanaweza kukuvuruga akili yako, lakini leo sawa sawa na Kutoka 35, Bwana anakwenda kuweka roho ya akili juu yako. Sema amina rafiki. Akili ni roho. Kutoka 35 mstari wa 30 hadi 35. Bwana anasema nimeweka roho ya akili kwa Bezaleli na Oholiabu. Aliweka roho ya akili. Huyo mtu alipokutana na Yesu, Yesu akakemea lile pepo. Pepo lilipotoka akavaa nguo akarudi nyumbani badala ya makaburini, na akili zake zikarudi kawaida. Na jioni ya leo akili zako zirudi kawaida. Watu wanaweza kupeperusha akili yako ukapoteza kumbukumbu. Kuna mtu mmoja alijenga nyumba, akaweka mtu ndani ya nyumba ile kama mlinzi. Mlinzi alichokifanya akamvuruga ile bwana akili ili asikumbuke kwenda kumalizia nyumba ahamie. Kuna watu wanarogwa namna hiyo, wanaipumbaza akili yako, kumbuki kwamba una uwanja sehemu fulani, una nyumba sehemu fulani, hauendi. Leo narudisha akili yako, utakwenda ambako amekupeperusha usiende. Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu ametununua tena, ili sisi ambao tuliuzwa sasa tuanze kumiliki tena, tumiliki nyumba zetu, tumiliki juu ya nchi, tumiliki mali zetu, tusiwe watumwa tena kwa sababu tumenunuliwa. Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wako watu ambao walicheza maisha, wakavuruga maisha ya watu wengine. Inawezekana ni mababu na mabibi huko, lakini Kristo Yesu ametununua. Narudia tena, Kristo Yesu ametununua. Na Yesu ili akununue lazima ujiuze kwa Yesu. Thamani yako ni nini? Kwa Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nitawapumzisha.
Tunaposimama mbele za Bwana kwenye ibada, tunapokuja mbele za Bwana kwenye ibada, maana yake tunataka Mungu aonekane kwetu. Damu ya Yesu ni sadaka ambayo ni ya ukombozi, ambayo inatununua na kuturejeshea sisi kwenye miliki za Mungu kwa kubatilisha na kutengua maagano yote yaliyofanywa kwa njia za makafara. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 11 hadi wa 22. Biblia inasema, lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema ile iliyo kubwa kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ulimwengu huu, wala si kwa damu za mbuzi wala za ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu na ndama ya ng'ombe walinyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo wafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo na mauti yake aliyoifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama alivyoamuru sheria, alitwaa damu ya ndama na mbuzi pamoja na maji na sufu na nyekundu na hisopo, wakanyuziwa kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ndiyo damu ya agano iliyoamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyuzia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi. Kwa hapa tunaona inatajwa damu ya Yesu Kristo ambayo ni damu inalipa gharama. Kwa baba mama katika Ukristo, wewe hakuna unachodaiwa. Huwezi ukalipa gharama ya ukombozi. Huwezi ukalipa fedha ili ukombolewe, au ukalipa kiwanja ili ukombolewe. Tunaokolewa kwa neema, tunakombolewa kwa neema, si kwa uwezo wako wewe mwanadamu. Shida iliyopo kwa watu wengi, we are not committed to God. Hatuko na wajibu wa moja kwa moja kwa Mungu. Wengi tulizoea mambo ya uganga uganga na uaguzi aguzi. Tunafikiria Mungu naye ni mwaguzi. Mungu si mwaguzi, Mungu ni mkombozi. Watu walitoa makafara, watu wakatuuza. Ukisoma Ezekieli 11 utaona akina Pelatia na akina Benaya waliwauza wana wa Israeli walipokuwa wanaingia ndani ya mji. Waliwauza kupitia vitu viwili. Kitu cha kwanza walitumia manuizo. Wakasema hawa watu wote wanaoingia katika mji wa Yerusalemu, kwanza mji wa Yerusalemu uwe sufuria na watu wawe nyama. Kila aliyeingia hakupata mafanikio. Kila aliyeingia hakupata maendeleo.
Bwana akainua roho ya mtu wa Mungu anaitwa Ezekieli. Bwana akamwambia, nenda kaitabirie Yerusalemu. Uiambie Yerusalemu, wewe hautakuwa sufuria na watu hawatakuwa nyama ndani mwako. Ezekieli 11:11, andika. Yako mambo lazima uyafute. Yako matamko lazima uyafute. Yako maneno lazima uyatengue, uyaondoe. Yalisemwa na wao kwa nguvu zao, na wewe sema yako kwa nguvu zako. Shida iliyopo, wengi tunakwenda kwenye ibada kuombewa, sio kuomba. Bwana anasema haja yako ijulikane wazi. Sasa ili upokee ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo, sharti tuzingatie kanuni zifuatazo. Kurasa wa 6 kwenye kitabu, kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, kiri damu ya Yesu. Lazima kukiri damu ya Yesu iwe juu yako, iwe juu ya uzao wako. Nasema iwe juu yako, iwe juu ya uzao wako, damu ya Yesu. Mathayo 27:25, damu ya Yesu. Wale watu wakajibu wakasema, damu yake Yesu iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Unaweza ukawa Mkristo, badala ya damu ya Yesu kuwa juu yako yakawepo madamu ya wachawi na waganga. Leo zikatae damu zao, kiri damu ya Yesu. Watu hao wanakiri, wanasema damu yake Yesu iwe juu yetu, damu yake Yesu iwe juu yetu, damu yake Yesu iwe juu yako. Maana yake baba, mama, kiri damu ya Yesu iwe juu yako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya uzao wako. Ndiyo njia ya kujishikamanisha na kujiungamanisha katika damu ya mwana-kondoo. Lakini ukinyamaza ukafikiria Ukristo ni kuingia kanisani na kulala, wafa. Wenzako wanasali, wanairizi, wewe irizi ulishachoma, una Mungu. Jitofautishe na wao. Zaburi 20:7-8. Usimwige Mkristo mwingine. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa. Sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu hatuna farasi, hatuna magari, hatuna irizi, hatuna mzimu, hatuna jini. Tunalindwa na nguvu za Mungu ndani ya jina la Yesu. Sasa wewe ukienda kanisani ukalala, ukategemea kwa sababu ulikuwa unasali kanisa lile, unalala, ufungi, uombi, utakuwa salama, wafa. Sisi tumetangaza vita. Kuokoka maana yake umeikataa mizimu ya kwenu. Kuokoka maana yake umekataa hirizi za kwenu. Kama umekataa, kwenye familia wanakuita mwasi, mizimu inakuita mwasi, wafuga majini wanakuita mwasi, halafu wewe unajihitaji. Maana yake umetangaza vita dhidi ya miungu ya kwenu, na kwa sababu umetangaza vita, kubali kupigana vita sasa. Punga mkono kama unanielewa kidogo. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Alalapo, atakuja mwenye nguvu kuliko yeye, atamnyang'anya silaha zake alizokuwa akizitegemea. Unanyang'anywa maombi, unanyang'anywa mikesha, unanyang'anywa ibada, unaachiwa Ukristo wa kirokole. Kuishi nini? Wana wa Mungu, someni Biblia.
Tangu mwanzo watu wa Mungu walitegemea maombi, hawakutegemea kingine. Leo wewe umekataa maombi, unataka ulindwe kwa sababu unatoa sadaka. No, Mungu haongwi. Wenzako wanasali ibada, wewe uko nyumbani umelala. Sema mama, nenda na picha hii nikaombee. Nani aombee picha? Picha tuomba ya mgonjwa. Wewe unaumwa. Tuna watoto wasiosali. Tuna watu nyumbani mwetu wamegoma kusali, wanategemea maombi ya baba na mama. Sikiliza Ezekieli 18:20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Beba msalaba wako twende mbinguni. Lazima watu wa nyumbani mwetu tuambie ukweli. Na uwezo ukayaona haya mambo ni ya kawaida sana kwa sababu hutaki kuelewa. Mithali 18:20-21. Tumbo la mtu sio tumbo la mchungaji, tumbo la mtu, mtu ni wewe. Litajazwa maneno matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. The way you confess, the way you receive. Ukinyamaza wafa, ukikiri utapokea. Kanuni ya pili, batilisha na utengue kila maagano ulioaganishwa kwa njia za uchawi na uganga. Maana kuuzwa na au kujiuza ni lazima lifanyike agano. Biblia inaeleza habari ya maagano. Biblia inasema lile agano la kwanza lilikuwepo. Kasome Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kuna agano ambalo wana wa Israeli walikwenda wakajiingiza bila kuelewa. Kasome Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9, utakuta kuna agano ambalo wana wa Israeli walijiingiza kwa kula vyakula vilivyotolewa kwenye mizimu mizimu. Unapotoka familia fulani, unapotoka ukoo fulani, usije ukajidanganya ukasema ukoo wetu walikuwa ni Wakristo, baba alikuwa ni Mkristo, mama alikuwa ni Mkristo. Ukristo una magredi, Ukristo una ngazi. Wako Wakristo wanaosali na kuroga, wako Wakristo wanasali na wana vijumba vya mizimu, wako Wakristo wanasali lakini wanatambika pia. Wako Wakristo wanakwenda kanisani huku wamefunga mabonge ya ilizi, na wenyewe ni Wakristo. Utawanyang'anya Ukristo. Lakini hapa mimi naongelea mtu na Yesu Kristo wake. Mama, baba, lazima uliweke agano jipya. Ukristo wa kurithi haukusaidii. Maana yake umeokolewa, usimame katika zamu yako. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 26. Tunamuona Gideoni. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Gideoni ni Myahudi, katokewa na Bwana pale kwenye nchi ya Israeli.
Bwana anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni anapokea maagizo, anajenga madhabahu, anaita Jehova Shalom. Usiku alipojenga madhabahu, Bwana akamwambia Gideoni, sasa sikiliza, kwa sababu umeamua kuokoka, baba yako ni Myahudi, baba yako ni Mwisraeli, lakini ana mizimu ambayo ndiyo iliyowanunua. Nenda kaibomoe, nenda kabomoe madhabahu yake, batilisha lile agano la mababu na mabibi likuachilie. Nimeandika ukurasa wa 7, Gideoni alipewa maagizo na Mungu aliye hai mara tu baada ya kuokolewa, alipokwisha kumjengea Bwana madhabahu ambayo ilimpa haki ya kumiliki na kutawala. Baada ya kujitambua kuwa yeye sio mtu duni bali ni mtu shujaa, ndipo akachukua hatua ya kwenda kuibomoa na kuiangusha madhabahu ya Mungu Baali ambayo baba yake mzee Yoashi alikuwa ameisimamisha. Watu wakawa wanauza nafsi zao, watu wakawa wanauza maisha yao. Sasa nimeandika nikasema, ili Mungu alete ukombozi, ilibidi amuinue mtu atakayesimama kusimamisha agano la kimungu ndani ya taifa, agano la kimungu ndani ya familia, agano la kimungu ndani ya ukoo. Nikaandika nikasema, ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubali ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Lazima uchukue hatua ya imani yenye matendo ya imani kwa kujitenga na maagano yote ya kiganga na kichawi kama alivyofanya Gideoni. Nimeandika nikasema, wokovu tunaupokea kwa neema. Lazima uwajibike kuishi maisha mapya ya kiimani. Uliuzwa katika madhabahu ya ukoo wako, huko mababu zetu wengine tulikuwa hatujazaliwa. Uliuzwa katika madhabahu za waganga, uliuzwa katika madhabahu mbalimbali. Usipozibomoa zitakutesa maisha yako. Mababu zetu walichinja makafara, wengine tulijiuza tukaenda kwa waganga wenyewe, tukatoa sadaka na masadaka mbalimbali, tukaungamanishwa na mashetani. Baada ya kuokoka, ni lazima tusimame kwa imani, tulitengue ile agano kwa kukiri kwa vinywa vyetu. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, wengi mnaamini na kupata haki. Kwa kinywa unakiri na kupata wokovu. Baba, mama, kinywa chako kinakiri nini? Yako matamko lazima uyatamke wewe. Kanuni ya tatu, ondoa vitu vyote vya uganga ambavyo ulipewa ukawa unavitegemea katika maisha yako, vilete madhabahuni vichomwe moto. Matendo ya Mitume 19:19. Na watu wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Watu hawa walileta vitu vyao. Kuna watu hapa mna mabangili mlipewa, mabangili, miringa ile. Kuna watu hapa mlipewa vitu na mabibi na mababu, viko nyumbani mwenu. Hiyo ni madhabahu unayotembea nayo. Ukitaka damu ya Yesu ikukomboe, lazima hivyo vitu uviteketeze kwa moto. Wako watu ambao wameuzwa kupitia kusomewa vitabu. Hapa vinatajwa vitabu vya uganga. Walipigwa dua wakaduwazwa, wakafungwa kwenye visomo vya kichawi na sara mbalimbali za kidumange.
Leo unaposimama mbele za Bwana, ni lazima ufute kila matamko, ufute kila tamko, ufute kila tamko, na vitu vile vilivyotolewa kwa ulivyopewa vikusaidie kwenye maisha yako, kama vigoda, kama mikeka, kama visu, kama mabangili, kama mashanga, vilete mbele za Bwana viteketezwe moto. Pointi namba 4. Nimesema geuza maneno au dua ulizotamkiwa kwa njia ya uganga na uchawi. Maana kuna watu ambao mmefungishwa ndoa za majini, wengine kwa njia za vitabu vya uchawi, wengine mmeuzwa ili muwe watumwa wa watu wengine kuwaingizia kipato kwa roho zile za utambuzi. Utaona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 20. Ikawa tulipokwenda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida. Sema, aliyewapatia bwana zake faida. Huyu kijakazi huyu, kuna watu walimtumilia kujiingizia kipato. Na hapa wako watu ambao mnatumiliwa na watu katika ulimwengu wa roho, mnawaingizia vipato. Leo kipato chako kitakuwa chako. Huyu kijakazi alikuwa na mapepo ya uaguzi. Watu wakamtumia kwa ajili ya kutoa unabii wa kipepo kipepo. Watu wakatengeneza hela kwa design hiyo. Huo ni uaguzi. Mimi dada yangu nayemfuata mwaka 1991 pale Jangwani sekondari, ile njia kwenda Muhimbili pale, akakutana na watu wawili. Kwanza akakutana mmoja akabeba bonge la Biblia, ameandika Yesu anaokoa hapo. Yule mwingine kumbe walikuwa wamemlenga dada. Mmoja akasimama pale anakwenda hivi, mwingine naye akachomoka haraka kule akampita dada kidogo. Yule mwenye Biblia nabii akamsimamisha pale. Akamsimamisha yule wa kwanza. Yule baba amevaa suti vizuri. Akaanza kumwambia wewe umerogwa sijui nini. Wakati dada anataka kuwapita naye akaambiwa tulia. Hajatulia akaitwa jina lake. Wamelijuaje? Dakika mbili akaambiwa wewe ni Muhaya, kijiji chako ni Kabale, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Pale kwenu pale kwenye nyumba yenu iko hivi chokaa na nini na nini. Pale kuna makaburi, kuna kaburi la mama yako, kuna kaburi la babu yako mzee Rururu. Hebu weka makofi ya shangwe na vigelegele. Dada alikuwa anakwenda shule akaishia pale kwanza, akasikiliza kwa sababu habari anayoambiwa ni ya kweli. Ndivyo. Kwa akaambiwa wewe umerogwa na nani? Akatajwa mtu mmoja kijijini ambaye huwa tunahisi mtu Lutumbi. Huyo huyo, anakutajia huyo huyo. Hajakaa sawa. Wakati anafikiria kwamba ni kweli kweli, wakachuma jani pale. Ilikuwa na vimiti kama viwili pale. Akaambiwa weka mdomoni. Alipoweka katamka. Tema, katamka furushi. Tema namna hii, furushi la nywele. We, shule ipo hapo mwanangu. Nabii katokea, katapika nywele mtu. Tetemeko likamuingia. Na akaambiwa sasa unaishi Mwananyamala. Akatajiwa sehemu fulani. Baba yake amesafiri, ameacha pale nyumbani kuna radio cassette na shilingi 60,000 mwaka 91. Kumbe wameshaona hela. Uongo tulionao sio mfano wa fedha, sio mfano wa dhahabu. Mkristo ni vema ukatambua Yesu Kristo pale msalabani alilipa gharama. Mimi nipo kwenye kulipiwa gharama. Leo unaenda kumuona mchungaji, lazima ulipe 250,000 za nini? Lazima ulipe 100,000 ya nini? Kazi hii ni bure. Ndio maana tunakufundisha toa sadaka kwa hiari, hata ukigoma hatukunyang'anyi. Hakuna kabari hapa. Hakuna nani nyang'anywa fedha. Mwisho wa Matendo ya Mitume 17 29:31. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitambaa au maji au sabuni au udongo au shanga au bangili, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa kuwa maana ameweka siku atakapowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Hukumu inakuja. Hukumu inakuja. Wale ambao mmeamua kuhangaika mtahukumiwa. Wale ambao mmeisukumia mbali damu ya Yesu mtahukumiwa tu. Uongo sio mfano wa fedha, vitu vilivyochongwa kwa akili za watu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Uliuzwa. Bwana anasema walikuuza kwa ujanja. Waliuza karama yako, kipawa chako, maisha yako yameuzwa. Leo lazima ukombolewe. Inua mikono yako juu, nimemaliza, naishi hapo. Hata wewe unayefuatilia kwenye television, inua mikono hapo ulipo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nasimama katika mamlaka ulionipa kwa uwezo wa damu yake iliyomwagika pale Kalvari. Bwana, damu yako sasa iwe juu ya watu hawa na watoto wao, nami naiapisha mamlaka ya kuzimu. Yoyote aliyeuzwa, yoyote aliyeuzwa nafsi yake, yoyote aliyeuzwa mwili wake, yoyote aliyeuzwa maisha yake kwa uganga, na kamata madhabahu ya mizimu na ikamata madhabahu ya majini. Wewe uliyekamata mtu huyu, uliuziwa, ni wa kwako. Leo nakuapisha kwa damu ya Yesu inamnunua. Nami naita sasa yeye aliyeuzwa katika ulimwengu wa roho, piga kelele, itika kwa jina la Yesu. Uliyeuzwa, ulibebeshwa vikapu, ulibebeshwa mikoba, ulibebeshwa mikoba ya uganga. Piga kelele, waliokununua leo wanakuachia kwa damu ya Yesu. Itika. Upo, upo, upo. Umebeba majoka, joka itika. Majoka ya Wanyamwezi. Wewe kigoda, piga kelele. Wewe kigoda, pale kuna kigoda, pale kuna kigoda, pale kwenye kona, pale kwenye kona, pale kwenye kona. Piga kelele, vigoda, vigoda. Kuna vigoda vitano naviona. Kuna watu watano wana vigoda. Kuna watu watano wana. Kuna watu watano wana vigoda. Napiga kigoda kingine pale, kigoda kingine pale, kigoda kingine pale. Piga kelele kigoda. Napiga kigoda cha bibi yako, kigoda cha bibi yako, kigoda cha babu yako, kigoda cha ukoo, kigoda cha ukoo, kigoda cha mganga, kigoda cha uchawi, kigoda, kigoda. Ulikalishwa kwenye kigoda pale ulipoolewa, ulikalishwa kwenye kigoda pale ulipochezwa unyago. Toka kigoda. Naona kigoda unatembea nacho, naona kigoda kinakutesa, naona kigoda kimeshikilia watoto, naona kigoda kimeshikilia ndoa. Piga kelele kigoda, mwana wa kigoda. Choto kulia kwa moto. Piga kelele kigoda. Wako wasichana wanne, ndoa yenu imeuzwa, walikuuza kwenye bahari, bahari ya Hindi, unaogelea, unaogelea.
Yuko binti unalala na watu, wewe choko liyemo kwenye kizazi, piga kelele, itika sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamenunua kichwa chako, wamenunua akili yako, wamenunua ufahamu wako. Anza kukemea sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Wewe uliyeuzwa, unatoka, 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 unatoka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye aliyeuzwa, waliuza maisha yako, waliuza watoto wako, waliuza ndoa yako, waliuza familia yako. Anza kuomba, acha kupaka rangi, anza kukataa. Piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya mababu. Waliuza nafsi yako, waliuza nafsi yako. Anza kukataa. Huko ulikouzwa, huko ulikouzwa, huko ulikouzwa. Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Waliuza akili yako, waliuza biashara yako, waliuza watoto wako, waliuza ndoa yako. Anza kukataa, mwambie Baba, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Waliniuza, waliniuza, waliniuza.
Haya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.